Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Huku ikipoteza watu kutokana na korona na upande mwingine dawa za kulevya, tutaona namna Mexico inavyokabiliana na majanga yote mawili. Ni siku 100 tangu mapigano ya zuke jimbo la Tigray nchini Ethiopia. Hali sasa ni shwari, lakini athari yake yawaacha wengi na makovu. Ni mara ya 18 kwa tamasha hili kufanyika visiwani Zanzibar, lakini sasa dunia inakabiliwa na janga la korona, hivyo hamasa imekuwa na tofauti kidogo.
Safari hii wageni wengi kutoka nje itakuwa hawaonekani. Hata wasanii wenyewe kawaida tuna vikundi kama nusu kutoka nchi za nje, lakini wengi walipata shida za usafiri kwa sababu ya
Na katika michezo Ijumaa hii, rais wa kamati ya maandalizi ya Olimpiki Tokyo alazimika kuachia ngazi kutokana na matamshi yake yaliyowakejeli wanawake. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mexico imepata vifo vya watu zaidi ya 170,000 kutokana na janga la korona. Hii ni idadi ya tatu kwa ukubwa duniani. Mexico pia imepoteza zaidi ya watu 300,000 katika vita vya muongo mmoja vya dawa za kulevya. Katika jiji la Tijuana kwenye mpaka na Marekani, majanga haya mawili yanaonekana dhahir. Kwa muda wa wiki moja, BBC imeandamana na madaktari wawili, mke na mume, kutoka shirika la Msalaba Mwekundu na kujionea jinsi wanavyokabiliana na majanga hayo mawili hatari. Fatma Abdallah anatuarifu zaidi.
Hii ni sauti ya jiji lililoelemewa na hali ya dharura.
44 con probable COVID con precauciones.
Daniel ni daktari wa Msalaba Mwekundu. Amekuwa akifanya kazi katika mitaa ya Tijuana kwa miongo miwili.
Es un cambio de 360 grados.
Ni kazi isiyo na mapumziko.
De estar atendiendo pacientes por enfermedad, por trauma, ahora atiendes puros pacientes de COVID, COVID, COVID.
Tunahudumia wagonjwa au watu waliojeruhiwa. Sasa hivi wagonjwa ni wa COVID, COVID, COVID.
Ok. El señor ya falleció.
Daktari anamwambia kuwa mgonjwa wake amefariki dunia.
Sí, mija, pero su problema pues del COVID es que dejan de respirar.
Alikuwa na umri wa miaka 49 tu. Watu wengi hapa hawaamini sana kuhusu COVID-19, na hivyo madaktari wa huduma za dharura kama Daniel hukuta wagonjwa wengi majumbani wakiwa wamepoteza fahamu.
Pues más que nada es el miedo al tratamiento, el miedo al ir al hospital.
Watu wanaogopa kwenda hospitali na kutibiwa.
Muchas personas piensan que en su casa se van a aliviar y toman cualquier medicamento que normalmente utilizan para una gripa normal y pues no les funciona.
Wengi wanadhani wakibaki nyumbani watapata nafuu. Wanakunywa dawa za mafua ya kawaida na hazifanyi kazi.
Upande mwingine wa jiji, mke wa Daniel, Aida, anajiandaa na mgonjwa mwingine. Aida aliugua COVID-19 na anaogopa anaweza kuupata tena.
Pero pues el hecho de volver a infectarme y ponerme mal o contagiar a algún miembro de mi familia, pues sí, sí me da miedo, ¿no?
Naogopa kuambukizwa tena. Naogopa naweza kumwambukiza mtu kwenye familia yangu.
Moja ya mambo magumu kuhusu COVID ni kuwa ndugu hawaruhusiwi kuingia hospitalini. Huenda hii ndio nafasi pekee ya kuaga.
Pero pues sí es emotivo, ¿no? Sí, sí te causa cierta tristeza, ¿no?
Kuona hali kama hizi inasikitisha, lakini ndiyo maisha yetu sasa.
Ver ese tipo de cosas, pero pues es lo que vemos diario, ¿no?
Katika jiji hili kuna magari kadhaa ya wagonjwa yanayotumika kuhudumia watu milioni 2. Simu za dharura ni nyingi. Na usiku unapoingia, wanakabiliwa na janga jingine, ugomvi wa silaha. Dharura za COVID na yatokanayo na ugomvi wa silaha imekuwa ni hali ya kawaida kwa madaktari wa huduma za dharura kama Aida. Na hii ni kwa sababu shirika la Msalaba Mwekundu pekee jijini Tijuana liko tayari kutoa huduma kwa matukio hatari ya dharura. Lakini huwa hawawezi kuingia moja kwa moja hadi polisi kwanza waingie, na mara nyingi watu hupoteza maisha.
Sobre todo porque son lesiones
Majeraha makubwa sana.
Hatuwezi kufanya chochote.
Y pues no hay mucho que hacer.
Mapambano ya kuokoa maisha yanachosha mwili na akili.
Nosotros no podemos hacer o crear la fantasía de que vamos a salvar a todos.
Wazo la kuwa tunaweza kuokoa maisha ni muhimu kukumbuka hilo, vinginevyo kazi ingetushinda.
Es importante tener eso en mente para no afectarnos nosotros, ¿no?
Jiji limezizima sio tu kwa ugomvi wa kutumia silaha, bali pia COVID-19. Na kwa wanandoa hawa mambo bado ni magumu kwao. Fatma Abdallah, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya juu kabisa hapa Uingereza imetoa uamuzi kuwa zaidi ya Wanigeria 50,000 wanaoishi kwenye maeneo yaliyo na uchafuzi wa mazingira wanaweza kuishtaki kampuni ya mafuta ya Shell kwenye mahakama za Uingereza. Imesema wana kesi iliyo na hoja muhimu ambapo kampuni hiyo kubwa ya mafuta inayomilikiwa na Uingereza na Uholanzi inahusika kisheria kwa uchafuzi wa mazingira wa kimfumo wa jamii za Ogale na Bille. Mawakili wa utetezi wa Donald Trump wameanza kuwasilisha kesi yao kwenye Seneti ya Marekani. Aliyekuwa rais wa nchi hiyo ametuhumiwa kuchochea waasi waliovamia jengo la Capitol Hill Januari 6. Wale wa upande wa Democrat waliomaliza kuwasilisha upande wao jana walisema kuwa Bwana Trump alishindwa kuchukua hatua ya kuzuia ghasia hizo. Timu ya Bwana Trump wameashiria kuwa uwasilishaji wao hautozidi saa 4. Chombo cha habari cha umma cha Hong Kong RTHK kimesema kitaacha kurusha matangazo ya redio ya BBC World Service na kusitisha uhusiano wa muongo mmoja ulioanza Hong Kong ilipokuwa koloni la Uingereza. Hatua hiyo imefanyika baada ya Beijing kutoa uamuzi wa kupiga marufuku habari za BBC upande wa bara China. China inaituhumu BBC kutofanya uandishi wenye haki na ukweli, hasa kwa ripoti zake za namna wa China wanavyowafanyia Wawiga. Serikali za Uingereza na Marekani zimelaani hatua hiyo. Wafungwa wamekuwa wakiondoka magerezani huko Myanmar baada ya viongozi waliofanya mapinduzi ya kijeshi. Wafungwa wamekuwa wakiondoka magerezani huko Myanmar baada ya viongozi waliofanya mapinduzi ya kijeshi mwezi huu kutangaza msamaha kwa maelfu ya wafungwa waliokamatwa kwenye uchaguzi wa awali. Jeshi limesema wanaachiwa kutokana na sababu za kiubinadamu, lakini kuna hisia hasa miongoni mwa upinzani kuwa wanaachiwa ili kuweka nafasi kwa ajili ya wafungwa wa kisiasa. Leo imetimia siku 100 tangu mapigano ya zuke katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Wiki tatu baadaye, serikali kuu ilitangaza kuwa mshindi na kuwa inadhibiti makao makuu ya jimbo hilo na kuwaondoa viongozi wa zamani wa chama cha Tigrayan People Liberation Front ama TPLF. Lakini gharama za mgogoro huo bado zinalikumba eneo hilo. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi ya athari za mgogoro huo unaoendelea.
Imetimia siku 100 tangu mapigano ya zuke katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Na wakati mapigano hayakuchukua muda mrefu kama wengine walivyokuwa wakihofia, athari zake zinatajwa kuwa ni kubwa. Nini hatima ya Ethiopia na kuna changamoto gani zilizobakia? Kulikuwa na mgogoro wa kibinadamu unaoendelea kuathiri mamilioni ya watu. Imeshuhudiwa hali ikiimarika katika wiki chache zilizopita kwenye kuruhusu misaada kuingia, lakini mamia kwa maelfu ya watu na pengine zaidi watategemea misaada katika miezi michache ijayo. Baada ya kutembelea mji wa Mekele, mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu na Mwezi Mwekundu amesema kwamba hospitali hazikuwa na dawa za kutosha na akaonya kuwa viwango vya utapiamlo mkali vimeongezeka. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa hadi watu milioni 3 katika ukanda huo watahitaji msaada wa chakula. Pia maeneo mengine ya wakimbizi wa Kieritrea waliojikuta katikati mwa mapigano yameathirika. Baadhi yao haijulikani waliko. Kwa mujibu wa kamishna wa Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi, kati ya kambi 4 zilizoko Tigray, kambi za Hitsats na Shimelba zimeathirika vibaya. Kulingana na shirika hilo la Umoja wa Mataifa, misaada kwa wakimbizi wengi imekatishwa na kulazimika kula magome ya miti na kunywa maji machafu. Mamilioni ya dola yatahitajika kuijenga upya Tigray. Kanisa na msikiti vyote vyenye umri wa karne moja ni miongoni mwa majengo yaliyoharibiwa wakati wa mapigano, na serikali imeahidi kuyafanyia ukarabati.
Lakini kulikuwa pia na vituo vya wakimbizi, nyumba na majengo mengine yanayohitaji kujengwa upya. Upinzani maarufu kwa utawala wa muda pia ni changamoto nyingine inayoweza kuinuka. Ethiopia inaelekea kwenye uchaguzi unaotarajiwa kwa hamu sana mwezi Juni mwaka huu. Uchaguzi huu ni muhimu kuelewa hatima ya nchi katika ushiriki wake kwenye demokrasia. Inaonyesha kuwa uchaguzi huu utakuwa na ushindani mkali mpaka sasa, kiasi cha kuwepo mabadiliko ya sheria inayosimamia mchakato wa uchaguzi. Uchaguzi ulipangwa ufanyike Agosti 2020 mwaka jana, lakini ulicheleweshwa kutokana na mlipuko wa COVID-19. Hii ina maana kuwa uongozi wa sasa ndio unaosimamia Ethiopia, licha ya kuwa muda wake ulimalizika Oktoba, kitu ambacho kimeongeza hali kuwa tete zaidi. Uongozi wa mpito umesema kazi yake ya msingi ni kuandaa nchi kwa ajili ya uchaguzi. Lakini kuwepo kwa janga la korona na mgogoro wa Tigray haijulikani jinsi gani itakuwa rahisi kwa changamoto hizi. Wakati serikali imewakamata baadhi ya viongozi wa juu wa chama cha TPLF, wengine bado hawajulikani waliko. Kulikuwa na taarifa za mapigano ya ghafla ambayo yanaweza kuendelea kwa muda siku zijazo. Hii ina maana kuwa taifa linaweza kuendelea kuwa tulivu kwa sasa. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Ndiyo kusaidia wakimbizi yana wasiwasi kuhusu hali ilivyo katika kambi ya zamani ya kijeshi ambayo Uingereza imekuwa imewaweka wakimbizi wanaoomba hifadhi. BBC imepata nyaraka zinazothibitisha kuwepo kwa idadi ya watu waliokutwa kuwa wanaugua ugonjwa wa COVID kambini humo wiki mbili zilizopita. Hata hivyo, hakuna hatua zilizochukuliwa ili kuwatenga. Hii ni ripoti katika mji wa Kent ulio kusini mashariki mwa hapo Uingereza. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Mwomba hifadhi akijaribu kukimbia kutoka kwenye kambi ya kijeshi ambako Uingereza imekuwa ikiwahifadhi mamia ya wale ambao wanatafuta hifadhi. Kwa kawaida wale wanaomba hifadhi huruhusiwa kutembea wakiwa huru, lakini sio hapa katika wakati huu wa kuenea kwa ugonjwa. Wamezikimbia nchi kama vile Syria, Iraq na Eritrea. Wameambiwa wasiondoke kambini kwa sababu ya kanuni za COVID. Lakini sio kwamba hakuna COVID ndani ya kambi. BBC imepata ushahidi kwamba kuna idadi kadhaa ya watu walio kambini wamegunduliwa kuwa na COVID-19. Licha idadi hiyo ya walioambukizwa hawakutenganishwa na wale walio na virusi vya COVID. Makundi ya wanaosaidia wakimbizi katika eneo hili wana wasiwasi kuhusu hali ilivyo ndani ya kambi.
The most immediate danger is the fact that there are people inside who have COVID, and there are people inside there who do not yet have COVID, and the two groups are mixing, sharing the same air, and it's extremely dangerous.
Hatari ya haraka kwa sasa ni kwamba kuna watu ndani walio na COVID na kuna watu wengine ndani humo hawana COVID bado, na makundi haya mawili yamechanganyika pamoja, wanachangia kuvuta hewa na ni hatari sana.
It is only a matter of time before those other people get COVID.
Haitachukua muda mrefu watu kuambukizana COVID.
This is an emergency.
Tumezungumza na watu kadhaa wanaoishi kambini, mmoja wao kutoka Syria ambaye hakutaka kujitambulisha. Amekimbia nchi yake baada ya kundi Islamic State kukiteka kijiji chao.
احنا 28 شخص بمهجع بحمامين وفي تواليت.
Kuna watu 28 ndani ya bweni na mabafu ya kuogea mawili na vyoo viwili.
العزل هذا بده يصير.
Ni vigumu kujitenga.
أنا قاعد على اليمين وعلى اليسار دائما.
Wameweka mapazia na kizuizi cha mbao, lakini sehemu za juu ziko wazi. Je, nilale na barakoa?
طب يا ترى أنا بدي أنام بالحمام، كيف بده يصير هذا العزل؟
Inawezekanaje kujitenga?
Baada ya kutokea mlipuko wa korona, wakazi waliandamana wakitaka wahamishwe. Walidai kwamba hali katika kambi ya Napier ni sawa sawa na magereza yaliyo katika nchi zao. Wakati mvutano juu ya hali ilivyo ikizidi kuongezeka, kundi dogo la wakazi lilichoma moto moja ya majengo. Kwa kujibu madai yaliyowasilishwa na BBC, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uingereza imesisitiza kwamba kambi iko salama, thabiti na ina kinga dhidi ya COVID-19. Baadhi ya waomba hifadhi ambao hawakupatikana na virusi wamehamishiwa sehemu nyingine. Wengi ya wale ambao sasa wanaishi katika kambi ya Napier wametuambia kwamba kutokana na hali ilivyo ndani ya kambi hiyo, wako tayari kuhatarisha maisha yao kwa mara nyingine tena na kuchukua safari isiyoaminika na kurejea tena nchini Ufaransa. Suluma Kasim, BBC.
Mamlaka za India zinachunguza programu tumishi kadhaa ambazo zimetuhumiwa kuvunja sheria kwa kutumia mbinu za kimabavu kudai madeni yake. Benki Kuu ya India imewaonya wananchi wake kuwa macho na mitandao hiyo ya ukopeshaji fedha. Hivi karibuni kampuni ya Google iliondoa programu tumishi kadhaa kwenye himaya yake baada ya kupokea malalamiko kuwa baadhi ya programu hizo zinakiuka vigezo na masharti. Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
भाई तुम खुद पछताओगे कि मैंने लोन क्यों लिया।
हाँ, पेमेंट क्यों नहीं कर रहे?
Simu za kila siku zikiwa na vitisho na matusi kutoka kwa wanaodai madeni imekuwa kero kwa Vinita Teresa. Vinita anadai kuwa hupigiwa simu nyingi kila siku na hata alipobadili namba hali haikubadilika. Kutokana na janga la korona lililotikisa uchumi, Vinita alikopa fedha za papo kwa papo kupitia programu tumishi.
Unaweza ukaingia kwenye mtego wa kuchukua mkopo mwingine ili ulipe mkopo wa kwanza. Ni mzunguko mbaya, kutoka mkopo mmoja kwenda mwingine. Mimi hujiona jasiri, lakini hili linaniathiri akili, na hata sikuweza kutunza familia yangu. Imeniathiri hadi watoto wangu.
Baadhi ya programu hizi hutoza ada kubwa ya takriban dola 30 kwa kila mkopo, lakini mikopo yenyewe huwa midogo kama dola 150 kwa siku 15. Ghafla bin vu, mkopaji anajikuta akisakamwa na hivyo kutafuta mikopo mingine mikubwa zaidi, na wanajikuta wamekwama kwenye mitandao ya mikopo isiyo na udhibiti. Ingawa baadhi ya mitandao ya mikopo inadhibitiwa, mingi iko huru. Programu tumishi nyingi hutaka kuingia kwenye orodha ya namba zako za simu baada ya kupakua. Taarifa zinasema mamia ya programu tumishi hizi ziliibuka wakati mamilioni ya watu walipopoteza ajira wakati wa korona, huku wakihitaji fedha za haraka.
Katika miezi 8 iliyopita tumepokea zaidi ya malalamiko 46,000. Kila siku tunapata simu 100 hadi 200 za watu wakisononeka.
India imeanzisha uchunguzi na mwezi Disemba, baada ya malalamiko kadhaa, karibu watu 20 walikamatwa kwa kudanganya na kuwabugudhi wateja. Lakini wataalamu wanasema aghalabu programu tumishi hizo hutoka kwa mtu mmoja kwenye kitovu kimoja, mara nyingi nchini China ambapo sheria za India hazifanyi kazi.
The intention of these criminals are much bigger.
Malengo ya wahalifu hawa ni makubwa zaidi.
They are really interested in your personal data.
Kiuhalisia wanataka taarifa zako binafsi.
They can make huge money out of it.
Wanaweza kupata fedha nyingi.
Data can be sold, shared
Taarifa hizo zinaweza kuuzwa kwa wahalifu na hata mitandao ya kihalifu.
criminals and dark web.
Kama mtu wakati zinaunganisha wakopeshaji na wakopaji, ni vigumu kuzifungua programu tumishi hizi. Wataalam wanasema hadi pale sheria zitakapoweza kudhibiti, elimu ndio njia pekee ya kukabili programu hizi za mikopo. Alice Muthengi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira Dunia Redio kila jioni Jumatatu hadi Ijumaa. Matangazo yetu ya Dira Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.